Mtazamaji wa EATV, karibu katika dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yale yaliyojiri leo, ikiwa ni Jumatatu ya Aprili 25 mwaka 2022. Mimi ni Van underscore Msumi. Klabu ya Simba imeondoshwa kwenye michuano ya kombe ya shirikisho barani Afrika na klabu ya Orlando Pirates aka The Buccaneers kwa changamoto ya mikwaju ya penalti 4-3 baada ya kufungwa bao moja kwenye dakika 90 za mchezo na matokeo ya jumla kuwa sare ya bao 1-1. Simba walimaliza pungufu kwa mshambuliaji wao Chris Muchimba Muga Lukope kupewa kadi nyekundu dakika ya 58, huku sasa Orlando Pirates The Buccaneers watakutana na Al Ahli Tripoli ya Libya, huku mchezo mwingine wa nusu fainali utawashuhudia wababe wa Lubumbashi TP Mazembe wakikutana na RS Berkane ya Morocco. Kocha wa Yanga Princess Edna Mourinho Rema amesema hafikiri kubeba taji la ubingwa ligi kuu ya wanawake msimu huu licha ya kumfunga kinara wa ligi hiyo klabu ya Simba Queens kwenye dabi ya wanawake kwenye mchezo uliofanyika kwenye dimba Benjamin Mkapa na Yanga Princess kuchomoza kwa ushindi wa bao 1-0, goli la nyota Clara Luvanga dakika 44 ya mchezo. Simba Queens walimaliza pungufu kwenye mchezo huo kwa nyota Julieta Singano kupewa kadi nyekundu dakika ya 4 ya mchezo, huku hii ni mara ya kwanza kwa Yanga Princess kushinda mbele ya Simba Queens kwenye michezo 8 waliokutana huku nyuma, huku Simba wakiwa vinara wa ligi hiyo na alama 42 huku Yanga wakiwa na alama 38, ilhali ni michezo 7 ikisalia kumalizika kwa msimu huu wa mwaka 2021-22. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu la swali letu la Ijumaa liliuliza, mkufunzi Erik ten Hag ameshinda kombe la ligi kuu ya Uholanzi mara ngapi? Jibu ni kwamba Ten Hag ameshinda mara tatu kombe la ligi kuu nchini Uholanzi maarufu kama Eredivisie. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya leo inayouliza, klabu ya Arsenal mara ya mwisho kucheza mchezo wa fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA Champions League ilikuwa msimu gani na matokeo yalikuwaje? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa kwenye Dondoo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Nyota namba 1 kwa ubora wa viwango vya tenis duniani Novak Djokovic amefungwa kwenye fainali yake ya kwanza kwa msimu huu wa mwaka 2022 kwenye michuano ya wazi ya Serbia maarufu kama Serbia Open na nyota Andrei Rublev anayekamata nafasi ya 8 kwa viwango vya ubora duniani kwa seti 6-2, 6-7, 4-7, 6-1 mjini Belgrade nchini Serbia. Ligi kuu ya EPL inaendelea leo kwa mchezo mmoja ndani ya Monday Night Football kwa mchezo baina ya Crystal Palace dhidi ya Leeds United majira ya saa 4 kamili usiku. Ilhali matokeo ya hapo jana, Liverpool alizidi kumfukuzia kwa alama klabu ya soka ya Manchester City baada ya kuwalaza Everton the Toffees kwenye Merseyside Derby kwa kichapo cha magoli 2-0. Matokeo mengine, Burnley alichomoza na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Wolves, wakati Brighton akaenda sare ya magoli 2-2 dhidi ya Southampton. Chelsea alichomoza na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya wagonga nyundo jiji la London West Ham United, huku mwalimu wa klabu hiyo Thomas Tuchel akikiri mlinzi wake Antonio Rudiger amemwambia anataka kuondoka ndani ya timu hiyo msimu ukimalizika. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya NBA Playoff.
NBA playoffs zimeendelea tena alfajiri ya leo kwa games mbili, mechi za kukata na shoka kweli kweli. Phoenix Suns wamepoteza game dhidi ya New Orleans Pelicans alama 110 kwa 96, lakini kwa upande mwingine Miami Heat naye ameweza kupoteza game. Michezo itaendelea tena kesho, lakini game kubwa watu wanaifuatilia ni Brooklyn Nets dhidi ya Boston Celtics. Jayson Tatum atazuiliwa vipi na upande wa Brooklyn Nets ambayo ina Kyrie Irving pamoja na Kevin Durant? Ni game ambayo Brooklyn wakifungwa tu wanakuwa wametoka kwenye hatua ya robo finali ya NBA playoffs. Tusubiri tuone, lakini kwa mimi nadhani kwa upande wa Brooklyn Nets wangeweza kumfanya Kyrie Irving kucheza center aweze kudeal na Jayson Tatum ambaye ana score alama nyingi na kuwafanya Boston Celtics wapate alama nyingi. Lakini so far Golden State Warriors amemfunga Denver Nuggets michezo 3-1. Akishinda tu mchezo ujao anafuzu, pamoja na Philadelphia naye amemfunga Toronto 3, akishinda tu atafuzu.
Kwa leo tulikusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Van_Msumi. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda kama wa leo. Pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.